CCM oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wanachama wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, kipekee kwa majina matatu naitwa Mtiti Mbasa Butiku, ndio mkuu wa mafunzo wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, mafunzo ya chipukizi, lakini pia nafundisha vijana wa itifaki, lakini pia Umoja wa Vijana wananihusisha katika nafasi hiyo kuwafundisha vijana kipekee. Natumia fursa hii kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nitumie fursa hii kuwataarifu wana CCM wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nikiwa kama mkuu wa mafunzo wenu mkoa wa Dar es Salaam, nimeanza ziara kuhakikisha nawafikia vijana katika makundi ya makatibu wa hamasa pamoja na wakuu wa mafunzo katika kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kubwa nimeanza na wilaya ya Ilala, nimekuja wilaya ya Temeke, nimekwenda wilaya ya Kigamboni na sasa niko wilaya ya Ubungo na Kinondoni. Kwa hiyo lengo la ziara hii ni kuwapa ujasiri vijana katika section ya mafunzo pamoja na hamasa, kujua nafasi zao ili waweze kuzitumikia ile inavyotakiwa. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Umoja wa Vijana, na waomba sana tushirikiane, tushikamane, tuwe kitu kimoja katika kulijenga taifa letu, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam kama mnavyoambiwa, alikuja makamu wa rais hivi karibuni akatuelekeza kwamba jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ni mchafu. Sasa sisi tunakwenda kwa kauli mbiu ya kufundishana kutengeneza mazingira ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kila mmoja kupitia kwenye kata yake na mitaa yake atakwenda kuhamasisha vijana ili vijana wajenge taswira ya kuweza kuliweka jiji la Dar es Salaam katika hali ya usafi. Lakini kubwa, kila kijana anatakiwa ajue wajibu wake katika taifa hili. Sana wakuu wa mafunzo, na waomba sana muende katika maeneo yenu, mfanye kazi zenu kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana, hasa mwongozo wa chipukizi. Sisi wakuu wa mafunzo kazi yetu kuwafundisha chipukizi, lakini kubwa tunafuatilia utaratibu wa kuweza kufundisha chipukizi na kuweza kufundisha vijana. Kwa hiyo nawaomba sana kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, kila mtu asimame katika eneo lake, lakini nawaomba mshirikiane na mshikamane na makatibu hamasa wenu ambao ndio mabosi wenu wa kazi zenu za kila siku. Baada ya kusema haya, nisisitize, kidumu Chama cha Mapinduzi.